Kubwa ambacho leo kilichotuleta hapa ni kutokana na agizo la chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tulivyoapishwa na Mheshimiwa Rais, moja ya jukumu kubwa ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, inatutaka kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji. Sasa hii inafuatia ziara ambayo tulifanya na Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji Anthony Sanga katika mamlaka yetu ya maji na usafi wa mazingira Dodoma, kwa maana ya DUWASA. Tulifika tarehe 10, lakini kikubwa tulionyesha namna gani tunachotaka kuboresha huduma ya maji katika jiji hili la Dodoma. Tunatambua kabisa kuna ongezeko kubwa la watu na tunatambua kabisa mahitaji ya sasa ya maji katika jiji la Dodoma ni lita milioni 103 na uzalishaji wetu ni lita milioni 66, kwa hiyo tuna tofauti ya lita milioni 37. Sasa sisi kama wizara tumewapa bilioni 1 wenzetu wa DUWASA kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo la maji. Sasa ripoti ambazo tulikuwa tukizipata kwamba tuna mtambo mkubwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana ili kutatua tatizo la maji. Na nitume salamu kwa maana ya wataalamu wote wanaosimamia wizara yetu ya maji pamoja na wa mamlaka pamoja na wahandisi wa maji katika halmashauri zetu. Janja janja imefikia mwisho katika wizara ya maji. Sisi kama viongozi tutafuatilia kazi za wizara hii ya maji we usiku we mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Na tumefika hapa usiku kwa kushtukiza, lakini tumeridhika kuona wenzetu kweli wanafanya kazi hii kubwa. Lakini tunaona kabisa kisima hichi kitakachokuwa kimechimbwa kitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 400,000 kwa saa. Sasa nimwagize katibu mkuu, kama uwezo wa kisima hichi lita 400,000 kwa saa, kuna kila sababu sasa ya kuongeza visima vingine viwili ili viwe visima vitatu, kwa sababu ukiangalia difference ambayo tunaikosa ni lita milioni 37. Kama hiki kisima kinachimba lita 400,000, na maana tukichimba visima vitatu tutakuwa na lita milioni 1.2 kwa saa. Ina maana kwa masaa 24 tutakuwa tunazalisha ukipiga zaidi ya lita milioni 28. Kwa tutakuwa na difference ndogo sana. Lakini pia tumewaagiza uchimbaji, wakala wa uchimbaji visima kwa maana ya DDCA wanachimba visima 10 maeneo ya Ihumwa, maeneo ya Zuzu pamoja na Chamwino, na imani ile difference ndogo ambayo iliyobaki itaweza kuongezewa na eneo hili la jiji la Dodoma litakuwa na maji ya kutosha. Kwa kikubwa ni muagize katibu mkuu kuhakikisha kwamba badala ya kisima hichi kimoja kikubwa ambacho kitazalisha lita 400,000 viongezwe kwa haraka visima vingine vikubwa viwili ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha lita milioni 1.2 kwa saa, ambapo kwa masaa 24 tuna uwezo wa kuzalisha sasa lita milioni 28 ambayo tutaweza kumiti mahitaji katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumejipanga na wala hatutokuwa kikwazo kwa rais wetu na wana Dodoma kuhakikisha kwamba wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kingine nitoe agizo kwa wale ambao wanaugawa maji. Si busara hata kidogo, pamoja na uhitaji mkubwa katika jiji la Dodoma, haipendezi wala haifurahishi kuona maeneo fulani wanapata maji mwingine hapati maji. Uwekwe utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba wana Dodoma wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Maji hayana mbadala, maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali au utakula makande, kosa maji utapata maradhi. Kwa kikubwa hii tuone kwamba ni bidhaa muhimu na adimu, kikubwa itolewe katika utaratibu mzuri, na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana na kuendelea kuwapa support mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Dodoma kuhakikisha kwamba hitaji hili linapatikana kwa haraka na wana Dodoma wanapata huduma ya maji. Ipo mipango mikubwa ya kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la maji. Tunaona uwekezaji mkubwa unaofanyika katika jiji hili la Dodoma. Mpango wetu tumeshalipa sasa fidia eneo la Faru kwa kuhakikisha wananchi wa pale wanapisha ili tuwekeze mradi mkubwa wa bwawa kwa maana ya Faru ili kuhakikisha kwamba tunaleta maji ya Dodoma. Lakini kwa namna nyingine tumemwona rais wetu namna anavyofanya uthubutu katika kazi kubwa ambao mambo mengine ambayo tuliona hayawezekani. Tunaona anafanya standard gauge kubwa leo inatoka maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anatatua changamoto katika swala zima la usafirishaji. Sisi kama wizara tumeona na sisi tuwe na standard gauge yetu ya kuanzisha miradi mikubwa ambayo itatatua tatizo la maji. Sisi tuna rasilimali tosherevu. Leo tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito Ruvu, kuna mito Rufiji. Lazima tutumie rasilimali zetu toshelevu ambazo ametujalia Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Tumetekeleza mradi mkubwa wa kuyatoa maji ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega.
Ni muda mwafaka sasa wa kufanya uthubutu wa kuhakikisha maji yale ya Ziwa Victoria tunafikisha Singida, tunafikisha Dodoma, ili kuhakikisha kwamba wana Dodoma wanaendelea kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza kutokana na rasilimali toshelevu tulizokuwa nazo.
Awali ya yote naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kufika katika eneo hili ambako tunafanya kazi ya uchimbaji wa kisima. Niwashukuru pia na watu walioambatana nao katika ziara hii. Tumefika usiku huu kuja kujihakikishia, maana tumekuwa tukimwambia kwamba tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaweza kupata maji kwa haraka. Tunafahamu kabisa kwamba tuna crisis kidogo ya maji, upungufu wa maji. Lakini nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunaweza kucover gap ya upungufu tuliokuwa nao. Kisima hiki kinachochimbwa hapa kina ukubwa au kina urefu wa mita 150, kinaenda urefu wa mita 150 na sasa hivi wanakaribia mita 40. Ilitakiwa ifanyike kwa muda wa siku 60, lakini so far tumejitahidi kuhakikisha kwamba tuweze kufanya ndani ya siku 30. Wao wamekamilisha site hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amekuja kushuhudia na timu yake kuona kwamba kama kweli kazi zinafanyika, na naamini atakuwa ameridhika na kazi hii. Kisima hiki kinachochimbwa kina uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 400 kwa saa. Mita za ujazo 400 kwa saa ni sawasawa na lita 400,000 kwa saa. Mahitaji ya Dodoma kwa sasa hivi tunahitaji mita za ujazo 103,000. 103,000. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha ni mita za ujazo 66,000. Kwa hiyo tuna upungufu kidogo wa uzalishaji wa maji. Ndio maana tumekuwa tukikumbana na kidogo na migao midogo midogo ya maji. Tunagawana hivyo ili kila mmoja aweze kupata maji. Kwa hiyo tunachimba kisima hiki, lakini na maombi mengine tunaendelea kuyapost kwamba waweze kutuongezea visima angalau viwili. Nia na madhumuni ni kuweza kupata maji yasiyopungua mita za ujazo 21,000 kutoka eneo hili. Tukipata mita za ujazo 21,000 kwa siku kutoka eneo hili, maana yake tutakuwa tumecover gap kwa asilimia kubwa sana ile ambayo tunaimiss.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kemkem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.